Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, tupo na Godi Yanga. Tunafahamu leo mida ya saa 12 pale katika dimba la Majaliwa kunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Namungo Football Club kutokea huko Ruangwa akiwakaribisha wapinzani wao Young Africa kutokea pale Jangwani, Dar es Salaam, jiji lenye hadhi yake. Godi sasa yeye amevuka mikoa mingi kweli kweli, kilomita nyingi kuja Ruangwa huko anakuambia na Yanga yao paka kieleweke. Karibu tumsikilize hapa, lakini pia PMTV tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet ambao wao wanakuambia tumia nafasi nzuri ya burudani ya soka kwa kubashiri ndani ya www.pmbet.co.tz. Huko ujanja wa pesa na magari yanazidi kutoka. Godi,
Safi vipi kaka? Ruangwa, wana Ruangwa hao.
najuana? Najuana.
Familia hiyo ya Young Africans.
Kwema?
Ba tumewavamia wanangu. Tumewavamia leo. Kambi imeingia. Kambi ni kubwa.
Na wananchi.
Bwana tuongee na matajiri bwana. Ruangwa kwa maendeleo inawezekana waje wawekeze bwana. Hoteli zimekuwa ndogo manake hoteli hakuna.
Na kama mnavyojuana na Yanga hamna jambo dogo.
Yanga tuna jambo dogo, yani ghafla binivu mji umeonekana mdogo.
Mmeijaza Ruangwa. Unamsikia mwalimu?
Hakuna, yani inabidi watu walale kwenye magari. Yanga Afrika hiyo. Na hapo ndo tumepoteza michezo mitatu mtawalia, yani ya kufululiza. Ruangwa imejaa. Laiti kama ndo tungekuwa tuna mwendelezo wa ushindi hapa leo wangehama kwenye nyumba zao.
Mpo wengi kweli kweli.
Yeah. Mezea kaka. Niambie Rikaina.
Yanga mmejaa Ruangwa.
Yanga imejaa. Haya, asante sana.
Hongereni.
Na hii ndiyo pale ambapo tunasema afisa habari wetu ni bora kuliko kuwahi kutokea afisa habari yoyote.
Ally Kamwe huyo.
Yaani sisi wanayanga tunajivunia kuwa na afisa habari ambaye kwanza ana mapenzi na timu, ni mwanayanga kindakindaki. Anajua nyakati ngumu, anajua nyakati nzuri, wanayanga wanahitaji nini kwenye wakati mgumu na wanayanga wanahitaji nini kwenye wakati mzuri. Ameandaa safari kubwa kwelikweli kwa sababu promotion yake ya namna gani mabasi yatoke ilikuwa ni ya muda mfupi tu, ndani ya siku moja.
Ndio.
Akaomba wanachama wa Yanga ambao watatoka Dar es Salaam kuja kuisupport timu yao hapa Ruangwa, basi safari ianzie makao makuu.
Ndio.
Idadi ya namba ikaongezeka ya watu ambao walikuwa wanahitaji kwenda Ruangwa, hatimaye na mabasi yakaongezeka. Tumeondoka mabasi takriban 20.
We kama msafara
Yes, kutoka Dar. Hayo ni kutoka Dar es Salaam. Ukitembelea kwenye page ya Young Africans utaona pale kwamba msafara ulianza usiku kwenye mnamo kuanzia saa 3, saa 4 kasoro, na hatimaye asubuhi hapa alfajiri saa 1 tumeingia Ruangwa.
peke yake. Ndio. Mmefika salama.
Yes, na tumefika salama. Vibe, shangwe lilikuwa kubwa barabarani, namna ambavyo mashabiki tumetoka kupoteza michezo mitatu, lakini namna tunavyouendea huu mchezo kama tumetoka kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani ari ya mashabiki ni kubwa, na wachezaji wetu wakiona ile ari ya mashabiki kwamba hatuna stresi, tumepoteza michezo mitatu, tunaamini ni football inatokea kwa timu kubwa kama ya Yanga kupoteza michezo mitatu mpaka minne.
Ndio. Inatokea.
Kwa hiyo tunao uwezo wa kwenda kuisupport timu tena na tena na tena, na wala hii isiishie hapa. Tunamuomba tena afisa habari wetu Ally Kamwe, nchi za kimataifa ambazo sisi wanayanga tunashiriki zinazoweza kufikika, tunaomba tufanyie utaratibu wa kuondoka na mabasi tena.
Mnashiriki.
Yaani sisi tunataka hadi kimataifa tuwaonyeshe watu kwamba sisi tunaweza kuifuata timu yetu popote.
Godi, kama mmeongezwa ndimu fulani hivi, mmechangamka.
Hii kutufunga hii, wao wa sisi kwamba labda wametuumiza. Hii kutufunga hii wametufunza namna gani tunao uwezo wa kusapoti timu yetu kwenye hali ngumu, na wametufunza vizuri.
Yeah. We.
Sasa yani hapa kama umempigia chura teke, tumepoteza michezo mitatu, lakini hamasa ya kuifuata timu wakati tumepoteza imekuwa kubwa kwamba tunao uwezo wa Yanga.
Chura kama teke. Ndio.
Sisi tumepoteza mchezo wa kimataifa na Al Hilal.
Mmoja.
Sasa ule wa Al Hilal ule unafuatia tunaenda kucheza Algeria.
Algeria.
Algeria inaweza ikawa labda visa na mambo ya usafiri ikawa ngumu kidogo, lakini ile inayofuatia ya Kongo watufanyie mpangilio haraka iwezekanavyo.
We.
Yaani hapa ni jukumu la rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Andae mazingira ya namna mashabiki watasafiri kwenda Kongo.
Jeshi la ardhi.
Yaani watuambie kabisa, ikiwezekana wakati wanaenda Algeria watuwekee budget. Wanaotaka kwenda Kongo usafiri ni wa basi, mabasi ya classic yapo. Watuambie bwana, nauli ni shilingi ngapi, unakata visa na hoteli kabisa kwa wanayanga ambaye atakaye analipia na hoteli atapata umo umo. Sisi twende Kongo, alafu mtaona kivumbi na jasho kitakachotoka Dar es Salaam kwenda Kongo.
Mpo tayari? Niambie.
Sisi wananchi ni wajeuri kweli kweli. Tunapokuwa na jambo letu hakuna wa kumzuia. Na hata hapa leo Namungo leo tuna jambo nao.
Wametamba sana, wamesema sio rahisi dimba la Majaliwa Yanga. Mmeondoka na historia nzuri mara mwisho, lakini ni dimba ambalo mara zote mnaujua ugumu wake hapa.
PMTV niwaeleze. Unaiona hii Majaliwa hii na udogo wake. Ye mwenyewe Majaliwa mwenyewe huyo Majaliwa si ametanguliwa hapa, ametangulia hapa na ameshaondoka, katuachia mji.
Mheshimiwa
Yaani mwenye mji kaondoka, katuachia mji wake.
Yanga mna jambo lenu.
Sisi tukiwa na jambo letu, yani lazima huwa tunaomba mtu atupishe tufanye jambo letu. Sisi tuna jambo letu hapa.
Namungo ya Pep Guardiola mnene, Ramadhani
Sisi tuna jambo letu, awe Guardiola mnene awe Guardiola mwembamba, wewe mwenzie wa jina wake huko, kinachomtokea duniani anajua.
nani?
Huyo Guardiola mwembamba huyo duniani huko kinachomtokea anajua. Huyu Guardiola mnene atapata mwili kama mwenzie, kwa sababu mwenzie yule juzi alijikuna mpaka damu. Sasa huyu leo atapungua kilo.
Lakini tunalijua balaa lake bwana God.
Mimi nipo hapa, ni ankali wetu, tunamheshimu, lakini linapokuja jambo la Yanga Afrika, yani hapa ajue achezi na Yanga, anacheza na Yanga Afrika.
Hii vita ya Mgunda na Yanga bwana ilikuwa haijamalizika. Pengine labda leo Namungo wakawa na kodi ngumu kwenu.
Sisi tunawaomba wachezaji, tunaomba wachezaji wa Young Africans, tunaomba wachezaji wa Young Africans, wachezaji wetu ambao tunajivunia nao.
Wachezaji wa Namungo ama? Wa Young Africa.
Sisi tunajivunia nao kwa sababu wao ndio chanzo cha furaha ya maisha yetu. Yaani sisi wana Yanga kwenye ulimwengu hakuna kitu kingine tunajivunia zaidi ya Yanga. Yaani sisi wana Yanga kwenye ulimwengu, kama kuna kitu kinatufurahisha kwenye ulimwengu ni Yanga tu. Tunajivunia wao ambao wanasababisha hiyo furaha. Tunawaomba kwa miguu na mikono miwili tuanze kupata ushindi leo na Namungo. Yaani kauli hii kama inamfikia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, hii kauli kwa muda huu kama inamfikia kapteni msaidizi Dickson Job, basi na jahazi lao akina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, lifunguliwe faili la kimataifa ambalo tulipanga kucheza na National Ahli, lile ambalo tulimchezea Augsburg, lifunguliwe faili zito hapa.
Prime Park.